Habari za wakati mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa imemwagiza mganga mkuu wa wilaya wilayani humo Dr. Emmanuel Mhanda kuwafichua na kuwafungia wamiliki wote wa maduka ya dawa za binadamu wanaoendesha biashara hizo bila kuwa na wataalamu waliosomea masomo ya afya ili kudhibiti madhara yanaweza kujitokeza kutokana na wananchi kuuziwa dawa bandia zilizoisha muda wake.
Wanapouza dawa watu ambao sio stahiki, ni italeta madhara makubwa sana ndani ya wilaya Kalambo, kwa sababu dawa zitauzwa kiholela, lakini pia mwananchi anaweza kapewa dawa ambayo sio ya ugonjwa husika ambao ameenda kununua. Kwa hiyo inaweza kaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni wito wangu kwa hawa wafamasia wote walioko ndani ya wilaya Kalambo wanaotakiwa kusimamia maduka ya dawa, na wasi sana wafanye utaratibu wa kukagua mara kwa mara, na kama kuna mapungufu yote basi ni vema hilo duka likafungwa.
Kushirikiana na wataalamu wangu wa dawa, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafanya ukaguzi na kutoa elimu katika wafanyabiashara wote wanaojihusisha na shughuli za dawa ili kuweza kukabiliana na changamoto ya watoa huduma ambao wanaopewa hizi kazi bila kuwa na vigezo.
Kufuatia kuwepo kwa tabia ya utupaji wa watoto wachanga katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi, ambapo kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu jumla ya watoto 6 wameokotwa na wadau mbalimbali wa malezi na makuzi ya watoto wamelaani vitendo hivyo vya kikatili na kuitaka jamii kwa walinzi kwa kila mmoja ili kulinda haki ya mtoto kuishi.
Inatakiwa kwa kweli watoto wa kike wajifunze namna gani kupata uchungu. Kwanza amebeba mimba miezi 9, lakini anakuja kutengeneza tukio ambalo la kitoto kabisa. Lile ni tukio la kitoto. Kwa hiyo elimu kwa kweli inatakiwa watoto wa kike ielimishwe, waelimishwe sana.
Unapopata mtoto, wakati wengine wanatafuta watoto, wewe unatupa mtoto chooni, wewe unatelekeza mtoto mtaani. Kwa kweli huo ni unyama ambao hauwezi ukavumilika. Wakati tunatafuta namna ya kuwalea watoto, lakini pia nitoe wito kwa jamii kwamba tuwe macho kwa wakina dada, kwa wakina mama ambao wanalea ujauzito, anajifungua anatupa mtoto.
Wanahitaji kulelewa, kupendwa, wapate mahitaji muhimu, waishi kama vile watoto wa familia ambao wako kwa baba zao na mama zao. Katika maana ya kituo hiki tunao watoto ambao walitelekezwa, lakini sasa tunawalea, hawajatelekezwa tena, maana wako kwenye familia, ni watoto 6.
Na pamoja na kuwepo kwa sheria ya marufuku ya kuendesha baa mpaka saa 6 usiku, bado baadhi ya baa zimeendelea kufanya kazi huko mitaani bila kuzingatia sheria, hali ambayo inasababisha kero kwa wananchi, hivyo kuomba mamlaka husika kufuatilia kero hiyo ya kelele za usiku.
Tunge bylaws au tunge sheria ni kwamba bana zikeshe, lakini mlipiwe kiwango kadhaa, ili basi serikali tukusanye kodi kuliko kuendelea watu wanakesha isivyo halali kinyume na zile sheria, wanaendelea kubuguzi wananchi, na kumekuwa kuna rushwa, kuna mianya ya rushwa, kwa sababu yule mtu haiwezekani kwamba sheria inamkataza yule mtu ule aendelee kukaa, maana anategemea nini? Maana obvious kuna kitu ambacho kina sintofahamu.
Ni kama ukiwa mgonjwa ndio mtihani mkubwa, kwa sababu utakuwa mtu unaumwa, afu inakuwa kelele, yani kifupi ni kelele zina asili yani.
Na kwa upande wa wanafunzi je?
Na wanafunzi ndio, kwa sababu wanafunzi kama safari ya mitihani wanashinda kusoma usiku, ni kelele.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata muda mfupi ujao.